Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu kipenzi unaifuatilia maelekezo na mafunzo haya na ukumbusho huu wa fiqhi ya funga, ambapo leo tuko namba 4 katika durusu zetu hizi, na katika darsa iliyopita tuliangalia sharti za kuwajibikiwa kufunga pamoja na sharti za kusihi funga. Kuna pointi moja tutaashiria leo kabla hatukuingia katika lengo ambalo tutazungumzia sunna za funga. Kuna mambo ambayo mfungaji akiyafanya, licha tu ya kuwa funga yake inakuwa inapanda daraja, bali anakuwa anazidisha thawabu kwa kile kitendo cha kufanya sunna miongoni mwa hizo sunna. Taangalia suala la nia. Nia, wanachuoni baadhi wamesema hii ni nguzo na wanachuoni wamesema ni sharti ya kusihi, kwa maana ya kwamba ikitokea mtu hakunuia, basi ile funga yake haiwezi kuthibiti wala kusihi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo huthibiti na hulipwa matendo kutokana na nia. Kwa hiyo ikiwa mtu hakunuia, basi moja kwa moja ibada yake inakuwa ni yenye kuharibika. Na katika suala la nia yenyewe, lazima nia iwe mtu apitishe moja kwa moja maamuzi kwamba mimi nafunga, sio mtu awe ana sita sita, labda kaumwa mtu akawa anasema huenda kesho nikafunga, huenda nkala, huenda nkafunga, huenda nkala, akawa ana wasiwasi baina ya mambo mawili. Hii haiwezi kuwa nia thabit, inabidi huyu mtu afanye aljazmu, kupitisha moja kwa moja nia yake ni ipi, nia yake anakula ama nia yake anafunga. Na jambo la pili, at-tabyit, lazima nia mtu akae nayo usiku, kwa maana ule usiku awe tayari keshanuia, sio asubiri asubuhi, kwa sababu miongoni mwa hadithi ambazo zinazungumzwa, man lam yujmi'i siyama qabla al-fajr fala siyama lah, yoyote ambaye hajanuia, hajakusanya ibada ya funga kabla ya alfajiri, basi mtu huyo hana funga. Kwa hiyo lazima ifunga iwe imepitishwa usiku, na tunaposema usiku tunamaanisha kabla ya alfajiri. Lakini jambo la tatu, at-ta'yinu, kuainisha unafunga nini. Unafunga ibada ya fardhi, ibada ya wajib, kwa maana Ramadhani. Lakini jambo la mwisho ni tajdidu niyya likulli lailatin min Ramadhan, kila usiku wa Ramadhani kujadidisha nia. Baadhi ya wanachuoni wamesema katika jumhuri ya wanachuoni kwamba ni jambo ambalo ni wajib katika nia. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa unuie kila siku, lakini inafaa pia, wanachuoni wapo kama Zafru na Malik na baadhi ya wanachuoni wa madhhabi ya Ahmad wanasema inatosheleza nia moja mtu kunuia mwanzoni mwa Ramadhani kwamba nitafunga Ramadhani nzima, nia hiyo inatosheleza. Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho huwa kipo misikitini, baadhi ya misikiti kila siku kunuiza nawaitu sauma ghadin an adai min yaumi shahri Ramadhan. Hili jambo linafanyika, hatuna haja ya kugombana, sijui bid'a, sijui jambo gani. Huyo anachukua tajdidu niyya likulli lailatin min Ramadhan, anakuwa anajadidisha nia. Kwa hiyo kama wewe unaona mimi kuimbishwa au mimi kulakinishwa nia kila siku kwangu haifai, huna lazima ya kutamka. Wenzio wakitamkishwa weka kimya, lakini wewe mwenyewe utajua. Na nia tunasema wazi, nia mahala pake ni moyoni. Unaweza ukanuia kwa kusema, unaweza, lakini hukukusema hakuna ulazima. Nia ni moyoni tu, mtu akapitisha jambo lake kwamba nafunga kesho funga ya Ramadhan, na hata kile kitendo cha mtu kuamka kula daku yatosha kuwa ni nia kwa upande wake. Tukiangalia katika zile sunna za funga, sunna ya kwanza ni kula daku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, Kuleni daku, hakika katika kula daku jambo hilo lina baraka. Na pia katika hadithi nyingine anayoitaja Amr ibn al-As, ambayo hadithi ameitaja Imam Muslim 1096, anaitaja Abu Daud, anaitaja Imam Tirmidhi na Nasai, ya kwamba faslun ma baina siyamina, kipambanuzi, yani utofauti unaotofautisha baina ya funga zetu sisi, wa siyamu ahli lkitab, na funga ya manaswara pamoja na Mayahudi, aklatu sahur, ni kitendo cha kula daku. Kwa maana ya kwamba kile kitendo cha kula daku kinatofautisha hii ni funga ya Waislamu na hii ni funga ya watu wengine wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, jitahid kula daku, kwani katika kula daku kuna baraka zilizokuwa nyingi. Taban, sunna nyingine ni kuchelewa kula daku, takhiru sahur, yani mtu kuchelewa kula daku. Katika kuchelewa kula daku tunatofautiana maumbile. Kuna mwingine tumbo lake hawezi kuamka saa 9 saa 10 akala, yeye anaweza kula saa 4 saa 5, basi ale muda huo saa 9 saa 10 akiamka ale tende, 9 10 akiamka anywe maji, anachungwa ale chungwa. Kile kitu cha mwisho kula, hiyo ndiyo daku. Na wala daku si kushindilia mpunga mwingi katika ule muda wa saa 9 saa 10. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyotaja Ibn Hibban, tasaharu, kuleni daku, walau bijir'ati ma, walau kwa fundo la maji. Kwa hiyo unaweza ukala mpunga wako saa 4 saa 5, alafu tena ile saa 9 saa 10 ukaamka daku lako ukanywa maji, tayari umepata baraka ya kula daku katika muda wa usiku. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni'ma sahuril mu'min, neema ya ile sahur ama suhur, daku ya muumini, atamr ni kula tende. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua akala mapema chakula chake, alafu tena usiku sana akaamka akala koko ya tende na maji, basi ikawa imetosheleza. Hapa lazima tuweke sawa suala la kuchelewa kula daku, isifikie mtu akachelewa kabisa katika ulaji wa daku. Lazima tuangalie kwamba kinachoangaliwa adhana ya pili ya swala ya subhi. Adhana ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu ukiadhiniwa adhana ya pili, basi hapo jizuie kula kitu chochote. Na huu ndio ulikuwa msimamo wa masahaba. Mtume anasema idha samia ahadukum nidaa, ataposikia mmoja wenu adhana, kwa maana adhana ya pili, walinau ala yadihi, na chakula kipo au maji yapo katika mkono wake, fala yadahu hatta yuqdha hajatahu min, asiweke mpaka amalize kula lile la mwisho. Sasa hii adhana ya pili, huyu muadhini binadamu, kuna kipindi yawezekana muadhini kachelewa. Kwa hiyo unatakiwa we mwenyewe uweke ihtiyat ya kwamba muda wangu wa kula daku saa 10, saa 10:30, usije ukapitiliza, pengine muadhini mwenyewe kachelewa, adhana ya pili ikawa tatizo kwako. Ukirudi katika hadithi ya Unaisa bintu Habib radhiyallahu anha, anasema yeye kwamba anapoadhini Ibn Ummi Maktum kuleni, lakini anapoadhini Bilali fala taakulu wala tashrabu. Kwa maana adhana ya pili ikiadhiniwa, kateni kula, msile tena, kwa sababu umefika muda wa nini? Wa kufunga moja kwa moja. Na wapo masahaba walikula daku na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasimulia Anas an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu ya kwamba tasaharna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikula daku sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qama ila sala, kisha akasimama kwa ajili ya swala, kwa maana tulikula daku kisha tukaswali pamoja na Mtume. Qultu, anasema nikasema kumuuliza, kam baina al-adhan was-sahur, ilikuwa kuna kitambo gani baina ya adhana na huo muda wa kula daku? Kwa maana ya kwamba sio adhana na muda wa kuswali. Akajibu qadru 50 aya, ni kiwango cha mtu kusoma aya 50. Kwa hiyo akiba yako iweke mwenyewe, usisubiri mpaka ile adhana iwe imekuja moja kwa moja na wewe ndio unakula, bado itakuwa kidogo unajitia katika shaka. Lakini sunna nyingine ya funga ni mtu kufuturu kwa kitu cha tende, mfano Ndizi, chungwa, kitu chenye rutuba rutuba, kuliko kufuturu kwa vitu vilivyokuwa vikavu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yafturu ala rutubat, Mtume alikuwa anafuturu kwa vile vitu vyenye rutuba rutuba, kwa maana hasa ilikuwa tende mbichi mfano wake, kabla an yusallia, kabla ya kuswali. Fa in lam takun rutubatun fa ala tamarat, ilikuwa akikosa vitu vya rutuba basi anaftari kwa tende hata zilizokuwa kavu. Fa in lam takun hasa hasawatin min alma, na alikuwa akikosa basi anapiga mafundo ya maji. Kwa hiyo katika iftari usifuturu michapati, adhana nawe chapati, adhana kaukau, adhana unakula kiporo chako cha jana, kwa sababu kuna baadhi ya madhara unaweza ukapata, kwa sababu muda ule ini linakuwa limekauka kutwa nzima umefunga, kwa hiyo linabidi liloanishwe kwanza na kitu chenye maji maji moja kwa moja. Lakini pia kama haitoshi maji, inajulikana maji ni uhai kwa mwanadamu kuliko kuanza kujaza mivyakula kabla ya hapo. Lakini sunna nyingine ni addu'a inda alfitri, ni mtu kusoma dua ule muda wa kufuturu, ni sunna, sio adhana inaadhiniwa uona fakamia kula. Tambua ule muda ambao muadhini anaadhini pale dua inakuwa ni makbul, dua yako inakubaliwa, ni mustajab, inajibiwa dua yako. Kwa hiyo usipupie tu kula moja kwa moja. Unaweza ukaanza kuomba dua, dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-aruq wa thabata al-ajru insha Allah. Alafu tena baada ya hapo muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niponye maradhi yangu, ya Rabbi nitengenezee hali zangu, ya Rabbi nifanyie sahali mambo yangu. Sio adhana unapupia kula moja kwa moja ukasahau mambo mengine. Lakini miongoni mwa sunna ni aljud, ukarimu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Mtume alikuwa sifa yake ni mkarimu na alikuwa mkarimu zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tuwe wakarimu, ukarimu tutoleane salamu kwa amani, ukarimu tufuturishane, ukarimu tusaidiane, ukarimu tutembeleane. Yani uwe na sifa zile za ukarimu moja kwa moja, ni katika mambo yanayozidi kuipandisha daraja funga yako. Lakini jambo jingine, qiraatul Qur'an, ni mtu kusoma Qur'ani sana, kudumu kushiriki katika zile dirasa. Watu wana darsa baada ya alasiri, wewe kaa kama huna jambo la msingi jengine, kama hauna kazi iliyokuzonga, kuna darsa baada ya dhuhuri, shiriki. Baada ya inshai kuna kilma kifupi sehemu ulipo, baada ya subhi kuna kilma kifupi, shiriki. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanapandisha daraja yako kwa kuwa ni mambo ya sunna. Lakini inawezekana ukakaa kwenye maskani, mtu akakutukana, kakupiga, kakukera, usirudishe tusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ikitokea hali hiyo, basi mtu aseme faqul inni saimun, inni saimun, aseme mimi nimefunga, mimi nimefunga. Na kwa hapa tunaweka kituo katika darsa yetu hii. Tukutane katika darsa namba 5, tutaangalia mambo yanayobatilisha funga. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.